This is Dvoice Man, na ni kijana ambaye siku kadhaa ambazo zimeweza kupita aliweza kutambulishwa Wasafi Classic Baby na pale kwa ajili ya kuendelea kuweza kufanya movement za mziki wake. Na basi Dvoice amekuwa ni msanii mwenye bahati sana tangia mziki wake anavyoanza. Unajua vyovyote vile kitu chochote unachokifanya mwanzo unakuwa ni mgumu sana. That's why Dvoice mwanzo wakati anaanza, unajua watu wengi sana walimkatisha tamaa. Unajua that's why unajua kuimba, lakini unajua kuna watu tu unakuta hawaamini kwa kile ambacho unakifanya, wanahisi unapoteza muda. Support inakuwa ni ndogo sana na kutokujua kwamba mtu na malengo yako. Na mwisho wa siku ni kijana ambaye alianza, alikuwa anaimba imba singeli, muziki wa singeli, na baadaye akawa anatungia wasanii wengine wa Bongo Flava, yani alikuwa anatungia Bongo Flava kama kawaida, na ametungia madada wengi tu nyimbo za Bongo Flava na zimefanya vizuri tu. Lakini pia amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi sana amekuwa na nidhamu na kuweza kusikiliza ushauri, na angekuwa si mtu wa kusikiliza ushauri ama kuwa na nidhamu, basi asingeweza kufika pale ambapo yeye yupo saizi. Na ngoma yake ya kwanza ama ngoma ambayo imeweza kumtambulisha ni Madanga ya Mke Wangu, na baadaye akaja akatoa zile ngoma fulani fulani, lakini baadaye ngoma ikaja kufanya vizuri zaidi, Kuachana Shingapi, ikaja kufanya poa sana, na watu wengi hapo ndo walipoanza kumjua Dvoice, na baadaye akatoa ngoma kaza kaza na kufanya na Mabantu, amefanya ngoma na Baddest. Ni mtu ambaye alikuwa anajituma kweli kweli, na baadaye ndo tunaona sasa ameweza kufika hapo Wasafi Classic na anaendelea kufanya muziki wake, na Mungu anazidi kuendelea kuweza kitu kinachomsaidia yeye ni discipline. Kwa hiyo kwenye maisha yako ukiwa na discipline hamna ambacho kinashindikana, vyote vinaweza vikaenda vile ambavyo unahitaji na vile unavyopanga. Kikubwa ni discipline na kusikiliza ambao wamekutangulia nini ufanye na njia gani uweze kupita ili kuweza kufikia mafanikio. Na so muda tutakuletea historia yake fupi, jinsi alivyoanza mpaka alipoweza kufika, na ili tuweze kupata kitu kizuri lazima tuweze kudadavua one kwa one, yani moja kwa moja. Lazima story ianzie mwanzo mpaka pale ambapo unamuona leo. Kwa hiyo soon nitakuletea story. Subscribe hapo. Hii ni Bongo 4G, subscribe, like na usahau kucomment pia, ili mambo yawe burudani lubudani. Safi kabisa.